Ya kwenda muda mfupi tu nikapigiwa simu, mheshimiwa amedungwa kisu. Na kabla ya hapo nilikuwa nasikia matear gas ikilia huko, nikashindwa na leo maskari wamekuja kupiga matear gas kwa mkutano ya mheshimiwa Ase. Kidogo tu nikapigiwa simu, mheshimiwa ameshadungwa kisu, Mheshimiwa Maloba amedungwa kisu, amekimbizwa hospitali. Nilitoka tu vile nilikuwa, nikaenda nikapanda pikipiki mpaka Mbale. Sikuruhusiwa kuona mheshimiwa. Wale maaskari wenye walienda na mheshimiwa huko hawakuniruhusu nione mheshimiwa. Hao ndio walikuwa wanaingia tu huko wanatoka, wanaingia huko, ukitaka kuingia wanaambiwa hata wacheni, huyu ni bibi wa mheshimiwa, wacheni amuone. Hawaniruhusu nione hao na madaktari. Mimi sasa wakaniambia nikae tu nje. Mimi nikaenda nikakaa tu nje. Kidogo askari mmoja akakuja. Kuja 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 mama, haraka haraka haraka. Mimi nikashindwa, pengine mheshimiwa anataka kitu, niende nimhudumie. Fika huko nikapata vile nilifika kwa mlango wote ukanipotelea. Ule alikuwa ananipeleka akanipotelea. Nikasimama kwa hiyo mlango peke yangu. Nikaanza kushangaa. Na sasa niingie ama nifanye namna gani? Ndio mwingine, nurse mwingine akatoka akasema mwambie huyu mama aingie. Ndio nikaingia. Kufika ndani wameshafunika mheshimiwa tayari. Mimi nikasimama. Wameshindwa hata kuniambia mheshimiwa amekufa ama namna gani. Vile niliangalia tu mheshimiwa vile wamemfunika. Nikawaambia niambieni tu ukweli mmeua mheshimiwa. Mimi niliwaambia hivyo. Niambieni tu ukweli mmeshaua mheshimiwa, imeisha. Kweli kumbe mheshimiwa alikuwa ameenda. Mimi sikuongea na mheshimiwa vile. Tangu atoke, vile alitoka tuliongea tu na yeye akatoka nyumbani. Hospitali sikuongea na mheshimiwa na hata sikumuona. Nilimuona baada ya kukufa. Jina langu naitwa Rael Andeso Maloba.
Pole sana mama. Labda Spika.
La kuhuzunisha sana kwamba tumepoteza huyu mheshimiwa wetu Honorable Stephen Maloba. Stephen Maloba alikuwa mtu mtulivu, mtu mwelekevu na msikivu. Yeye alikuwa kwa House Business Committee ambayo ni committee ambayo ina control the whole house. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa ni mtu wa maana sana kwa hii assembly. Sisi tuko na huzuni sana kumpoteza yeye. Huyo si mtu ambaye tungempoteza wakati huu, na hasa kwamba tumempoteza wakati ambapo ni ilikuwa kwa public na mtu hajashikwa mpaka saa hii, ni jambo la kusikitisha sana. So ni kuambia tu kwamba polisi wafanye kazi yao tafadhali, ili tuweze kupata to the bottom of this issue.
Sasa.